Now, when a president or a head of government is on an official tour of the country, they are honored with a 21-gun salute, which is customary to many jurisdictions around the world. In Kenya, that important exercise is only carried out by the Kenya Navy. Warrant Officer 1 retired Atanas Nyairo served the Navy for 32 years and was one of the officers in charge of the naval gun that is used during the situations. Well, we're going to leave you, we leave you now with this week's edition of Military Tales. Thank you for watching. My name is Tom Mboya on behalf of the Prime Edition team in the back end, including our sign language interpreter, Brian Moraro. Enjoy the rest of your viewing. Good night from Nairobi, Kenya.
A 21-gun salute is the most commonly recognized of the customary gun salutes that are performed by the firing of cannon or artillery as a military honor. Firing cannons is a maritime tradition that dates back to the 14th century, and in Kenya, the Navy leads the country in this exercise.
The Indian Ocean. The Kenyan coastline stretches about 600 kilometers from the north coast to the south coast, and these territorial waters have to be guarded. And that is the work of our sea warriors, the Kenya Navy. We are actually en route to Mtongwe to meet one Kenya Navy veteran who braved the ocean currents and strong winds to defend our country.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Hapa inaitwa Bububu. Sani Bububu.
Bububu. Aha.
Karibu kwa nyumba ya Hero One of Circus One.
Asante sana.
Thank you.
Naam.
Yes.
Umepika chai? Tumefika mapema sana.
Ah, chai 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 iko chai iko chai iko karibu.
Sawa sawa.
Chai iko chai iko.
Asante.
Chai iko.
After we break bread, we have a sit down with him as he takes us through his early life and his journey as a seaman.
Kwa majina naitwa Atanas Nyairo Nyamboga. Nilizaliwa West Mugirango, Nyamira County in 1962. I went in primary schools Munyaiguba. Nilimaliza nao nikiwa standard 7. I joined immediately nikimaliza 7. I also joined the secondary, which is opposite. So nikamaliza form 4 1980. So nikajoin 84 nilijoin Kenya Defence Forces. Wakati tulimaliza recruitment, sikujua kwamba there was a navy. I only knew there was a army. So kufika pale watusomea kwamba sasa hii ni navy, hii ni army, hii ni air force. So nikapata niko kwa navy. Ndio nikajoin nikaingia tukaenda college FTC Nakuru. In fact 84 ndio we were the last people kufanya course na Lanet. When we came to Mombasa tukaanza course 4 weeks. Unaanza course ndio uchaguliwe kuingia which section do you prefer to be? So tukafanya course ya 4 weeks ndio mimi nikachaguliwa kuwa technician, armament technician.
Tupatie majukumu ya armament technician ili watazamaji waweze kuelewa haswa ni kazi gani iliyokuwa.
Yeah, armament tech ni watu wanadeal na weapons. These big guns like Bovagan, Oerlikon, Twin Barrel, all types of weapon on board. Na ndio watu armament they are dealing with. Hao ndio ma technicians. So we tukamaliza for 3 years kusoma kwa shule.
As an armament technician and young soldier, he had his first dive in the rough seas after training.
Tukimaliza, when you go on, you have to go on board because hizi bunduki zote ziko on board. We have those ships, tunaenda for testing, tunaenda bahari kutest bunduki.
Roger, I now have the gun control.
Bunduki ikiwa iko na shida, wanaleta workshop. We have a workshop which is near the ship.
In 1998, he was promoted to a sergeant and also became an instructor in the Naval School.
Tupatie hiyo safari ya kuwa mwalimu.
So when I joined nikapata sergeant, I went to Naval Training School. Kafunda for 16 years. So nikiwa hapo Naval Training School ndio nilipata senior sergeant, na the same same hapo ndio nilipata warrant officer class 2. Yeah, so nilifundisha for 16 years. Nilikuwa nafundisha mambo ya weapon, mambo ya, we have so many types of weapons. Tuko na G3, tuko na LMG, but now mi nilikuwa nafundisha Olicon. Olicon, there's this siku hizi is not big because ni ya kitambo. I was promoted to warrant of class 2 within 13 years, which is not easy.
Nyairo was among officers selected for a national arms marking exercise in 2011.
I went to DOD, tukaanza mambo ya arms marking. This arms marking ni one way to know every weapon, kama ni ya Kenya Navy, Kenya Air Force, Kenya Army, Kenya Police, AP. At any given time ikipatikana, it will be known this one hii ni ya Kenya Navy.
He would later on join the Naval Saluting Gun team, and he explains when the saluting gun is used.
Niliingia mambo ya saluting gun. Saluting gun is the only saluting gun in the KDF, iko Navy. So at any given time, any president incoming, we have to give him a honor ya 21 gun salute. Na gun salute inafanya vitu vitatu. One, when any new president comes in, tunafanya 21. Ya pili, the president akifa, we have to do that one. Again, when the inauguration, ile ceremony, we also do that. Yeah. Now, not only the president, at the CDF, mpaka brigadier wanafanyia 21 gun salute. In fact, ndio tunailiendelea, then mpaka saa hii iko Nairobi. Tulitoa hapa Mombasa tukapeleka Nairobi because Nairobi ndio function iko. Ni wanamaji peke yao ndio this gun ilitoka Britain. It is a Britain na ilikuwa on board. Inakuwa mounted on board. So wakati ilikuwa hivyo, because it's a ceremony, wakaona it's a good thing because ni kitu mzuri, kwa sababu ukipigiwa unaona kama ni kama hilo wakati wanaenda burial, so unasikia 21 gun salute inapigwa. So wakaona the best way wache tuipeleke Nairobi kwa sababu ni karibu. In fact, there is a time the watu wa army walikuwa wanataka kuichukua, but then Mwathethe was then CDF. Akasema no, akaitetea akasema this is a naval gun, mpaka ipaki huko. So it's only the Navy ndio naona watu wanafanya hiyo hata Navy.
As one of the soldiers tasked with manning the gun, he had an opportunity to travel to South Sudan for the inauguration of President Salva Kiir.
For this gun kuwapakia Salva Kiir wakati ilikuwa inauguration, sisi tulienda kumfanyia hiyo ceremony. So we went for just one, it was about two, tulienda 2 months because tulienda kufanyia exercise na tulikuwa kikosi kingi from the Navy, from the Army. We go, those people, they had no know-how, parade, everything, even mambo ya escort and whatever walikuwa trained. So nilienda huko tukafanya hiyo shughuli for 1-2 months, then we came back.
As a sea officer, Nyairo had one brush with death during one of his guard duties in a warship.
There's a time when I was a senior private, nikichunga nkaenda on board. Ilikuwa usiku saa 8. So mtu amekuja kunilive kusuka kutoka pale chini mpaka juu, kama ile mti juu iko ngazi na niko na bunduki. It happened nimeteresa. Nilikuwa niingie katikati ya pontoon, tulikuwa tulikuwa na pontoon na meli. Niingie katikati, lakini Mungu akanisaidia. Kawa ile bunduki imehuku kwa ile ngazi na hiyo ndio nilipata changamoto mpaka saa hii nakumbuka.
Nyairo reminds seamen and other soldiers on the importance of remaining true to country and duty. He remembers some of the changes in the military that were spearheaded by former Chief of Defense Forces General Retired Daudi Tonje.
Bakijoin wanasema join the Navy and see the world. When you have joined the Navy, jitolee, fanya kazi yako. So when you join the Navy, enjoy it. Penda kazi yako na ujue kama iko pillar 5. The pillar 5 is after retirement. So mpaka you have to set up.
When you get in the forces, ujue kwamba there is going out. So you have to start from the scratch. Kura tano, weka tano.
Nyairo remembers the instrumental role the Navy played during the takeover of Kismayo during Operation Linda Nchi, spearheaded by the Kenya Defence Forces.
It is true the Navy, in fact tangu niliingia imeimprove sana, especially ukiangalia wakati wa Somalia. In fact it was a Navy ndio ilikuwa inabeba watu wa army na wabeba na meli na ina wa trop huko Somalia, Kismayo. Na wa trop wanatoka watembea. So it is a very big improvement. Yes, land but the naval, ile bunduki yetu ya 76 inaenda 6 kilometers effective range. So tulienda tukaiweka ndio wasikie ikapomoa Kismayo. Si watu wa army, Navy ndio ilipomoa kio kwa bahari on the land. Ikapiga ile mahali walikuwa wamejificha ikapomoa. So ikasaidia watu wa army wakapata nafasi ikaingia.
Now retired, the former seaman is now a full-time farmer.
Nimeanza tu kuweka kuku, ni this about kuku kama ya tatu hivi. Nilianza na 50 kuweka kidogo just kujimuju kidogo. Nyumbani nimelima around 1.5 acres mahindi, niko na chai ya 3/4 acre, almost acre. Na niko naye na nafikiri mkitoka hapa nitawapatia kila mtu avocado mbili nimetoa nyumbani.
After serving the country with honor and bravery, he rallies Kenyans to remain peaceful at all times for prosperity.
Amani ni kitu ya muhimu sana. That's why we are the way we are. Because as we are talking now, I know iko watu wako nje wa kuchunga nchi. Na ile kitu iliyoko tu ni kuwaombea wherever they are now, kwa sababu bila amani we cannot acquire anything.
Silent and deadly, the Kenya Navy guards our seas against any incursions to ensure Kenya is safe. For Military Tales, I'm Ben Troy Njue.